Yanga original kabisa ni Da Young Africans.
Si ndio sasa nasikia wanaita Dar es Salaam Young Africa.
Unaelewa? Sasa jiulize kwa nini inaitwa Yanga. Kirefu cha Yanga, anipe kirefu cha Yanga kama atakijua.
Yanga si kijana zaidi, kijana zaidi maki kuna young, youngest, Yanga.
Yaani mimi najua Yanga kuliko yeye. Unaona? Achana na hiyo neno Yanga, kirefu chake.
Yanga neno la Kiingereza.
Yanga, Yanga, Yanga.
Kwani Yanga Kiswahili?
Eh bwana, kuna Young na Yanga.
Eh? Ah, Young
Kuna Yanga, ndio.
Yanga hii Yanga, Yanga, Yanga. Neno Yanga
Inavyoandikwa sio ambayo inatakiwa isomeke.
Bwana, hadi kwenye magazeti inaandikwa Yanga.
Kwani inaandikwaje?
Yani ipo hivi. Kuna Yanga Kiswahili na kuna Young.
Alafu kuna Young. Kuna Da Young Africans, vijana wa Dar es Salaam wa Kiafrika.
Young Africans ndio ambayo naonaga wanaita Young Africans. Young African Sport Club.
Young Africans ndio inavyoitwa, ndio inavyoitwa.
Ndio jina la timu. Sasa kwa nini wazee yeye
Young Africa.
Yanga Afrika, sasa kuna Yanga Afrika. Yanga Afrika ndio hiyo wazee.
Sio utaambiwa Kariakoo imekuwa Kariakoo, namna ya matamshi unavyosikia.
Kwa hiyo
nisikilize, ngoja, umesikia
Michael Chen imekuwa Michael Chen, ndio hivyo.
Michael Chen.
Imekuwa Michael Chen.
Kuna Simba Sports na Yanga Afrika. Yaani ukimsikia mtu anasema Yanga Afrika, huyo ndio mwenye Yanga yake.
Afrika.
Yanga yake. Sasa muulize
Simba Sports.
Na Simba Sports.
Meja anipe kirefu. Hakuna mtu yote wa Yanga anaweza akakwambia kwa nini Da Young Africans imeitwa Yanga.
Ila wewe.
Mimi mkubwa wangu alikuwa kocha wa netball wa Yanga.
Na basi wewe una uyanga Yanga.
Umeelewa?
Sasa wape darasa sasa inamaanisha nini?
Neno Yanga, neno Yanga kirefu chake hakuna.
Hakuna.
Ukimwambia mwana Yanga atakwambia hapa hii Y, atasema Young, hii C A Africa, ataisha N, hawezi kusema ni nini.
Ni
Haina kirefu isipokuwa wazee wale kutafuta nyota ya Yanga. Simba inajikamilisha Simba. Huwezi kupata nyota kwenye majina mengi. Nyota huwa inapatikana kwenye herufi chache za majina.
Leo tumekuja na mnajimu
Kwa hiyo Simba ukichukua S, umeelewa?
mwache mnajimu afanye yake.
Ukichukua S na namba zake. Sawa, hata ukiosha simu hapa. Sawa, hizi nani zinakuonyesha kabisa. Hata kwenye button za simu inakuonyesha kabisa.
kwamba
Kwamba
Umeona hizi? Umeona hizi herufi zina namba hizi, si unaona? Kwa mfano S katika alphabetical order S hapa. Utaanza 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 S 19. Kwa hiyo utachukua 19 unaweka pembeni.
Utaalamu.
Unakuja I hii hapa hii. Hii hapa 6 7 8 9
Hapa tunaitafuta Simba hapa.
Aitafuta Simba huyo.
19, 19 unajumlisha tena na ngapi? Na 9 unapata 20 na ngapi? 28. Si umeelewa eh? M hii hapa hii. Sawa, 19 20 21 22 23. 18 jumlisha 23.
Ngapi?
Umeelewa? Unapata 41. 41 sasa ndio nyota ya Simba.
Ambayo ni
Yaani ukichukua herufi tatu za kwanza, ukijumlisha zile nani alphabetical order namba zake unapata 41 Simba.
Kwa nini Yanga hamna hicho kitu?
Ukija kwa ndo Yanga sasa, ile da Yanga huwezi kupata, ndo akaamua waite Yanga. Ina maana ukichukua Yanga, ukichukua Y, sawa?
Yanga Afrika.
Ukichukua Y, Y iko wapi? Y hapa.
acha utapeli jibi.
Umeelewa? Sio utapeli hii.
Mwache mnajimu leo tupate somo.
Umeelewa? 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Y ni 25. Ishike pembeni. A ni 1. Inakuwa 20 ngapi? 26. Sawa, N ni 14. 26 jumlisha 14 unapata namba 40. Kwa Yanga anashufwa, Simba na witili. Kwa hiyo Yanga lazima na tarehe ya mechi iwe shufwa ndo anashinda. Simba ili ashinde lazima tarehe yake iwe witili.
Sasa nitaanza kuzingatia kuanzia dabi inayokuja.
Umeelewa? Hilo somo mbona hadi Sheikh Haya alifundisha? Sio mpaka ukae chuoni. Sasa Meja chuo kakimbia. Haya ni mambo ya kina gym, lazima ukae chuoni.
Na gym. Professional na gym.
Na ndio maana mechi ikichezwa usiku. Mfano labda imewekwa tarehe 3, alafu ikachezwa usiku. Hiyo usiku sio tarehe 3 tena.
Usiku wa saa ngapi sasa? Kabla ya saa 6.
Ikifika saa 12 tu
Saa 12 siku ndio
Saa
Kiislamu,
inabadilika.
12 ni usiku kumbe.
ikilia azana tu.
Kwa tarehe za Simba na Yanga.
Ya
Yaani kwa maana ya kina Jimu.
kina gym.
Mjamuelewa mganga jibi.
Umeelewa? Ina maana kina gym ikifika saa 12 ikilia azana ya magharibi, siku ishabadilika, imebadilika.
Shabadilika.
Kiislamu.
Wakina mnajimu.
Ndio maana ile mechi ya tarehe 8, unajua kwa nini tarehe 8 Yanga akakimbia? Tarehe 8 mechi iliwekwa saa 2 mwezi wa Ramadhani kama unakumbuka.
Kwani alokimbia nani? Tarehe 8.
Yanga akakimbia.
Tarehe 8 alokimbia nani?
Alikimbia Yanga.
Mwenyeji wa mchezo alikuwa nani?
Simba nani alikuwa nani? Alikuwa Yanga.
Alikuwa Yanga.
Ndio akamzuia Simba asifanye mazoezi.
Ambaye hakupeleka timu uwanjani alikuwa nani?
Yanga hakuja. Unaelewa? Kwa hiyo ndio unakuta vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani haya mambo usikatae hata wewe. Mimi naweza kukupa mfano mmoja, unaweza ukadharau nyota zikakugharimu. Kwa mfano wewe labda Meja nyota yako ya maji. Alafu unaenda nyota yako ya moto. Alafu unaenda kumuoa Bi Amina nyota yake ya maji. Maji na moto vinakaa sehemu moja.
Navikai.
Unashangaa huyu mwanamke, wewe Meja ulikuwa mambo yako safi. Una hela, unapata hela, unafanya biashara zako. Wewe una nyota ya moto, umeenda kumuoa mwanamke mwenye nyota ya mvua au ya maji. Matokeo yake unasababisha wewe unazimika, nyota yako inafanya nini? Inazima. Ndio unashangaa mara kama ulikuwa na magari anakufa, kazini unafukuzwa. Hivyo vitu vipo. Wewe angalia ndoa nyingi unakuta mtu alikuwa yuko vizuri kabla hajaoa. Akishaoa kila kitu kinaharibika. Ina maana ya kuangalia nyota ya mwanamke anayekwenda kumoa. Huwezi ukawa na nyota ya simba afu ukamoa mtu mwenye nyota ya mkuki. Mkuki unamuua simba. Hivi utanitafuta kitaalam zaidi.
Na hata kwenye wakati mwingine hii inaweza ikawa kidogo ina ukweli kwa umbali.
Kina zaidi.
Hata wakati
Eh.
Sio kwa umbali.
wakati mwingine unaweza ukaambiwa muda wa kuoa.
Ipi?
Je, kwa mfano ndoa za Kiislamu mara nyingi sana hata ule muda wa kuoa pia vile vile unazingatiwa. Yaani huwezi tu eti ukasema nataka nioe saa moja saa ngapi, wakati mwingine kuna vitu fulani vinavyo na oh, unatakiwa uwe saa 7.
Anaanza kuchelewesha chelewesha pale.
Ah, cheleweshi.
Sasa si ndio hivyo hata mbona
Mambo ya kitamaduni nayo yapo.
Au wanabadilisha hata majina.
wanachelewa kumbe watu wanajua.
Kwa mfano wewe Amina, mimi nishaona nyota yangu na yako ya zoezi zikaendana. Wewe unabadilishwa jina katika kuoa, kuna ni katika ndoa inatafuta jina.
Unaitwa Husna.
Unaitwa Husna, inaingiliana.
Tuondoke.
Inakuja ndoa.
Sawa, asante sana mdau mkubwa wa YouTube channel yetu ya Kasaco Media pamoja na Sport 17. Tuko vizuri hapa kwenye live chat.